Vipi?
Tumefika.
Unajua Yasini, mimi sikuelewi hata kidogo. Kwa sababu kama unasema yuko hapa muda wote, alikuwa anakula nini wakati hapa majumba hata moja hata nyumba hamna?
Tushafika na njia ishafunguka. Nisubiri.
Una maana gani?
Moto, hakika hakika, motoni kuna mengi mambo. Moto, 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 hakika hakika, motoni.
Mama, kuna siku nilikuwa kule mtoni, nilikutana na mtu wa ajabu. Alikuwa amefunga lemba, alafu alikuwa amenyoa na kipara. Nguo zake za ajabu ajabu.
Ulikuwa na nani kipindi umemuona huyo mtu?
Nilikuwa peke yangu.
Mwanangu, kule bichi sio kwa kwenda kwenda. Kule bichi sio kuzuri. Na hili swala kama mliona, usimwambie mtu mwingine yoyote. Iwe siri yako. Kanichukulie nguo jikoni.
Sawa mama.
Simameni huko huko. Unajua Yasini, mimi sikuelewi mpaka sasa hivi. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Kuwa na amani, ni huyu hapa.
Yaani ninachoogopa mimi, itakuja siku nyinyi mtakuja mnizuru.
Sikiza mheshimiwa, mambo mengi nishakuelekeza. Yaani kuwa na amani hana shida. Kuwa na amani.
Hai, sawa. Tangulieni. Mtangulizi. Esther, nimekuita hapa kwa jambo la msingi kabisa. Ndio maana nimekuita kwa haraka haraka namna hiyo. Jambo hili nimekuita ni dharura. Sijui kama naelewa vizuri.
Ndio.
Pale nyumbani nilipo nimewapata wageni wawili. Kuna wageni pale nyumbani nao. Na hawa wageni wametoka katika upande wetu kule. Na kwa uzuri zaidi mimi bado hawajanijua kama mimi kwao mmoja wao nipo nao.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ondoa wasiwasi.
Hauoni kama utaenda kinyume na wakuu?
Esther, kwa hiyo jambo ni kuombe kitu kimoja. Yaani usiwe na wasiwasi yoyote. Hayupo mtu yoyote anayejua. Na mimi nikuchukua wewe kwa sababu nakujua wewe una busara fulani. Kwa hiyo nikuombe usiwe na hofu. Sawa?
Ndio.
Tuanze tuondoke.
Mwenyekiti, ni kama nilivyokuambia. Huyu kijana tulimpokea katika mazingira ambayo hatuyaelewelewi. Tukaona mimi na dadangu tumlete kwako ili tukukabidhi, kwa sababu wewe ndo una mamlaka yote ya kuwapokea wageni hapa kijijini. Kwa hiyo naomba tumemleta huyu ili uishi naye, utajua jinsi gani ya kumsaidia.
Aha. Kwanza ni kushukuru. Umefanya jambo jema sana kumpokea huyu kijana. Lakini kwa upande mwingine umefanya makosa. Kwa sababu na ninyi pia ni wageni, nimewakaribisha mimi mwenyewe. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kwa siku nyingine msijirudie tena kuwapokea wageni ambao mwajui. Mimi ndo mwenyekiti. Kwa sababu kwa matukio haya mlioweza kunisimulia, je, yangewakuta na nini? Mngezulika? Ingekuwaje? Sasa niseme tu, mimi huyu nimempokea.
Mimi ndo mwenyekiti na mimi ndio nimechaguliwa na wananchi. Atakuwa mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi niwaruhusu tu nyinyi muende. Si ndio dadangu?
Ndio, nimekuelewa.
Umenielewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa nyinyi, kuna jambo lolote mnaleta kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mimi niwaruhusu tu muende.
Sawa mwenyekiti, tunashukuru sana.
Haya, asante. Wewe bwana, sikiliza. Hapa upo sehemu salama. Na isitoshe kuna wenzako wako hapa hapa ninao mimi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Hapa umefika, lakini sio sehemu ya kutembea. Hauruhusiwi kutoka hapa maeneo haya, mazingira haya. Kwa sababu unaweza kutoka hapa, wananchi wanaweza kukuvamia. Kwa sababu wewe ni mzaliwa hapa hapa. Wewe ni Ajuaye.
Nani?
Wewe ni Ajuaye.
Mimi Ajuaye?
Ndio.
Cha kwanza niseme kitu kimoja, nashukuru sana kukutana na wewe mwenyekiti.
Ndio.
Maana inaonyesha wazi kuwa unafahamu mengi sana kunihusu mimi.
Ndio.
Na nashukuru pia kwa kuhifadhi wenzangu ndani. Lakini nahitaji nitambue familia yangu. Kama inawezekanika basi waweze kufika niwaone au tuondoke niwafuate tuweze kukutana nao.
Hapana. Ajuaye, nisikize kitu kimoja. Yaani hicho ninachokifanya kwanza ni siri. Wewe hapo ulipo hapo ulishakufa. Yaani wewe ni marehemu. Sijui kama unanielewa. Ndio maana hii mikiki mikiki walikuwa wanasimulia hao, wanajua yote wana kijiji. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Hii ni siri. Ndio maana nimesema kwa sasa hivi akili yako haiko sawa. Ndio maana nimesema utabaki hapa mpaka pale akili yako itakuwa sawa. Ndio tutaenda kufanyaje? Tutaenda kuwajua familia yako. Kwa sasa hivi endelee kubaki hivyo hivyo. Lakini pia hapo ulipo una mtoto. Mtoto yuko wapi?
Moto, moto, moto.